Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo katika mwendelezo wa vipindi vya maswali, kama kawaida tunapokutana na watu wa kielimu, basi tunatumia fursa hii kupata haya na yale na sisi kuyasambaza huku kwenye jamii duniani waweze na kunufaika. Hapa ninaye mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni wa kutegemewa katika hii bara letu la Kiafrika, Sheikh Samir Sadiki, mudiri wa Mahad Shamsul Maarif Tanga, maarufu Chaka la Simba. Amepita tu katika mji huu wa Dar es Salaam kuja kumtembelea Sheikh Yusuf Kidalo, nasi tukaona tuchukue fursa hii tupate machache kutoka kwake ili jamii inufaike. Sheikh Samir Sadiki, karibu Sheikh.
Asante.
Sheikh, hivi sasa dunia ipo katika tabu kubwa sana ya mmomonyoko wa maadili, na ninyi mpo katika kazi muda mrefu sana ya kufundisha katika vituo vya kielimu. Kama kituo chako ni kituo kikubwa sana na kinatoa walimu wengi sana, mashehe wengi sana, na wanasambaa sehemu nyingi sana duniani. Kama tunaona kwamba kuna mikoa mbalimbali, kuna mashehe wakubwa. Tukitazama hata hapo Singida kuna kadhi ambaye ni katika wanafunzi wako ambao wanaleta manufaa makubwa sana pale. Lakini sasa hivi jamii ina mtazamo tofauti na elimu, hasa elimu hii ya dini. Shekhe, sijui una lipi la kuweza kueleza katika hali kama hii?
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wasahbihi wa man wala, ba'du. Kwa kweli naweza tu kusema kwamba sasa hivi kuna kitu kinaitwa alghazu alfikri. Alghazu alfikri manake ni vita vya kifikra. Vita hivi vya kifikra ni dhidi ya dini ya Kiislamu, dhidi ya maadili ya Kiislamu. Ndivyo vita vinavyoendelea sasa hivi. Na kutokana na vita hivi, Uislamu pamoja na sheria zake na maadili yake, basi unapigwa vita vya kila aina, kama vile kuonekana kwamba ni mfumo uliopitwa na wakati. Kwa upande mwingine, inaonekana kama vile Uislamu ni mfumo wa kikandamizaji, na hata elimu ya Kiislamu inaonekana kwamba si elimu. Na hili limefanikiwa hasa la kufanya kwamba elimu ya Kiislamu kuonekana kwa sio elimu kutokana na juhudi za kikoloni. Ninapokumbuka mimi katika zama zilizopita, wazee tuliowakuta sisi wakiwa ni watu wazima, wengi walikuwa wakiandika maandishi ya Kiarabu. Maandishi ya Kiarabu ndio walikuwa wakiandika katika kumbukumbu zao mbalimbali, hata barua pia zikiandikwa kwa maandishi ya Kiarabu,
Tabala za uchumba alikuwa anaandika kwa Kiarabu.
zinaandikwa kwa Kiarabu. Hawa ni wazee tuliowakuta wa kipwani, ndivyo walivyokuwa hivyo, kuonyesha kwamba haya maandishi ya Kiarabu yametangulia kuliko hata haya, na ndio maana hizi shule za kisekula zilikuwa zikiitwa shule za kizungu. Na huyu amesoma kizungu, lakini kwa sababu humu ni Uswahilini, wale walikuwa wakisoma elimu hii ya dini ambao Kiswahili pia amesoma, yaani imezoeleka ile elimu ya dini pamoja na elimu ya Kiarabu mpaka shule yaani madrasa ikawa inaitwa kama vile ni shule ya Kiswahili badala ya kuonekana kwamba ni shule ya Kiarabu ambacho ndicho kinachotumika. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yale mafunzo ya kidini, yale mafunzo ya Kiarabu yalifikia hatua kwamba Inaonekana kwamba ndio yani ndio mafunzo yetu sisi Waswahili, lakini hawa waliokuja yanaonekana ni ya kizungu.
Ndio, ndio.
Hii ni dalili tosha ya kuonyesha kwamba wazungu ndio walioleta haya mapinduzi. Sasa kutokana na mapinduzi haya walioyaleta, na inaonekana walikuwa na malengo maalum, basi haya mambo ya elimu hii ya Kiarabu yamefutika, na msomi aliyesoma Kiarabu anaonekana hakusoma, na hata katika mambo yetu yote sasa ikawa anakwenda kwa lugha ya Kiingereza, na tumetawaliwa mpaka leo kifikra, pamoja na kwamba tuko huru, lakini unaweza ukashangaa wewe kwamba hukumu inaweza ikaandikwa kwa lugha ya Kiingereza ambayo inahusu watu wawili ambao wamepelekana labda mahakamani wakiwa wanajadili, wana kesi.
Mm.
Watu wawili hao wote lugha yao ni Kiswahili, lakini judgment inaweza ikaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Na mambo mengi, sheria zetu ziko kwa lugha ya Kiingereza, pamoja na kwamba kuna mahali unaweza kukuta tafsiri, lakini ile tafsiri haitegemewi, inachotegemewa ni ile iliyoandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Mm.
Sasa hili limetufanya sisi huu Uislamu uonekane kama vile ni kitu hakina thamani, wala elimu ya dini ya Kiislamu haina thamani, na hili limefanikiwa. Baada ya kufanikiwa hili sasa, inaonekana thamani kubwa iko kwa watu wa Magharibi, thamani kubwa iko kwa wasomi wa Kizungu, kama hivyo wazee wanavyoita, na mimi naita hivyo hivyo, wasomi wa Kizungu ndio wenye thamani kubwa.
Mm. Ndio.
Na sasa wale wasomi wa Kizungu maadili yao ni maadili mapotofu. Ukifuatilia vitu vingi sana kimaadili, basi utakuta wako nje ya maadili yaliyo bora. Hili ndilo lililoleta mmomonyoko wa maadili huku kwetu.
Sasa.
Sasa pamoja na kwamba maadili ya kizungu yametawala, lakini angalau hii elimu tu ya dini ingelionekana ni elimu ya thamani, ikawa kila mtu anahakikisha lazima mtoto wake asome madrasa, na kule madrasa nako akafundishwa hasa inavyostahili, na akajipamba na yale yanayofundishwa madrasa, maadili yangekuwa mazuri.
Mm. Ndio. Nakumbuka niliwahi kuhudhuria moja katika sherehe za kielimu pale katika taasisi unayoiongoza. Kuna masomo yalikuwa yakipita pale. Kuna vijana walikuwa wakizungumzia kuhusiana na riba na masuala mbalimbali ya kiuchumi. Dunia hivi sasa iko kwenye mgogoro mkubwa sana, mmomonyoko wa kiuchumi, lakini yale ni masomo ambayo yana hasa swala la riba lilifafanuliwa sana. Kuna jitihada gani ambazo zinafanyika sasa kwa elimu ile, aidha kama kuna maandiko yanaingizwa alafu yakaingia kwenye jamii ili yaje kufaa jamii zingine hata zisizokuwa za Kiislamu. Zipo jitihada zozote zilizofanywa na taasisi yako, labda kuandika vitabu, hata kutafsiri katika lugha hizo ambazo sasa watu wanaziona zina maana zaidi, kama ni lugha ya Kiingereza au lugha ya Kiswahili kutoka katika lugha ya Kiarabu?
Kwanza, kabla ya kueleza kwamba kuna jitihada gani zinafanyika kuweza kuandika yale, ifahamike tu kwamba tunaweza tukaandika, lakini isisaidie kitu. Kwa sababu gani? Hakuna asiyefahamu ubaya wa riba. Qur'ani tukufu imezungumza wazi wazi, hadithi za Mtume zimezungumza wazi wazi, kiasi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba nyepesi ya riba ni kama mtu kumwatii mama yake. Mtu kumwatii mama yake, kwa maana kumwingilia mama yake, kumfanya mke mama yake. Hiyo uzito wa ile riba ndogo kabisa, aisaruha, alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aisaruha, nyepesi yake katika hiyo milango ya riba ni mtu kumwatii, ni sawasawa na mtu kumwatii mama yake. Kwa vyovyote vile, hakuna mwanadamu yoyote, hata kama ana kichaa kwa kiwango gani, anaweza akaona kwamba kumwatii mama ni kitu chepesi, hata kufikirika tu katika fikra kwamba Mtu anaweza akafikiri kweli, ukawaza tu kwamba waweza muoti mamako, ile kufikiri tu huwezi. Lakini sasa kama hadithi za Mtume zinaeleza namna hiyo, basi pamoja na kutoa vitabu, lakini havitosaidia. Kitu tu ambacho vitabu vitasaidia ni wale wanaoitaka ile elimu, kwa sababu mle mna ufafanuzi wa baadhi ya aina za riba ambazo kama elimu ile haitotolewa, mtu mwingine anaweza asidhani kwamba vitu hivyo ni riba, kama elimu ile haitotolewa. Sasa kwa yule anayetaka kujua riba ni kitu gani, ipi, au masala haje ndani yake mna riba au haje ndani yake mna riba, huyo ndo ambaye anaweza akanufaika na vitabu vinavyoweza kuandikwa kwa kuvieleza yale. Lakini sio kwamba vikiandikwa vile vitabu vitawazuia watu kula riba au kutoa riba. Watu walishaamua tu kwamba huu Uislamu baadaye, dini kwanza kando, watu wafanye mambo yao. Wakishamaliza sasa, ndio jamani, kuna dini tuswalini sasa. Na maana yake dini imeishia kwenye kuswali sasa hivi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, sisi tuko katika mpango, bado tu hatujaweza kutekeleza, taufiki haijafikia, lakini tuko katika kutaka kutengeneza vitabu ambavyo vina yale masala mbalimbali tunayatoa katika istiradhati za Maarifu Day, kwa sababu mna baadhi ya ulumu mule ambazo zikiingia katika jamii zitaleta faida kubwa.
Yeah. Ndio. Kwa sababu tuko kuna maswali mengi na kuna wengine ambao wataendelea kuuliza maswali ili tuweze kuendelea kunufaika. Mwalimu, kuna swali labda unaweza ukamuuliza shekhe hapa.
Naam, kutokana na darsa.